Tumekutana na wazee wa ubaya ubwela, shabiki kindakindaki wa Simba. Uko vizuri?
Ah, mimi niko poa.
Mbona kinyonge?
Hamna unyonge wowote, hamna unyonge wowote.
Eh?
Niko
Hii ndio unaitwa nini? Wasema utajiri, yani ule nini? Wasema kusifia kizuri haina shida kutokea kwenye jambo la mwenzako, sio noma. Na wale wamekuja Jangwani kwenye jambo kubwa la Yanga, jezi zao umeziona baba?
mimi jezi nimeziona, lakini kilichonileta sio kama nimekuja kushuhudia jezi. Mimi kuna mtu ambaye nimemleta kuja kuchukua jezi kwa sababu ushabiki sio uadui.
Ndio. Ndio.
Bwana mimi boda boda kanichukua bwana nipeleke nikachukue jezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga, alafu mimi sio kama na ushabiki labda wa kusema eti kwa sababu ni Yanga nimkatae.
Ndio.
Hawa ni watani wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kuja kumsapoti sio kesi.
Lakini umeziona jezi, umeziona?
Ah, jezi nimeziona, lakini jezi za kawaida mshe.
Jezi?
Za kawaida sana.
Hizi jezi za Yanga?
Mimi naona kama wamekopi.
Wamekopi kwa nani?
Wala kopi zile za msimu uliopita tofauti, mbona hamna? Sijaona tofauti. Wewe umeona tofauti?
Ukiongea ukweli.
Ah, tofauti wewe umeona? Yaani mimi ndo naongea.
Mimi nimeiona utofauti.
Tofauti wake umeona wapi?
Jezi ya msimu uliopita na msimu huu.
Hamna tofauti mzee.
Wewe, huyu hapo jezi njoo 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 njoo. Wa msimu uliopita, ngoja ngoja tumtafute mtu ambaye wa msimu uliopita, jezi ya msimu uliopita.
Hamna tofauti.
Ngoja tumtafute hapa.
Ila kwa sala jezi mzee hatuwezi.
Mwananchi, wewe njoo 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 huyo pale huyo msimu uliopita wewe. Ngoja aje wa msimu uliopita. Wewe mwananchi njoo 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 njoo. Anakuja yule, tuambie wewe tofauti. Mimi nimeona jezi na utofauti mkubwa.
Hamna tofauti.
Wewe huoni chochote?
Hamna.
Eh?
Mimi sijaona tofauti.
Eh bwana, uko vipi?
Kama kana fresh.
Uko vizuri? Bwana huyu hapa anasemaje? Jezi zenu za msimu huu hazina utofauti za msimu uliopita, maana yake hizi.
Kwa hiyo nimuonyeshe mjomba, iangalie jezi, angalie ya msimu wa tofauti.
Mimi nimeona kama kopi fulani hivi.
Ukopi wake uko wapi?
Yaani mmekopi na kupaste.
Ile imewekwa alama tatu za wai. Yanga, Yanga, Yanga.
Au mmeogopa gharama, mmeogopa gharama.
Yanga Africa Sports Club. JSM mdhamini mjomba.
Gharama, wameogopa gharama ndio maana wamebadilisha vitu vidogo tu.
Hakuna gharama, jezi kali mjomba. Niambie jezi yako imevuja. Jezi na siku mbili imetambulishwa. Kuna jezi kopi inakamatwa mkoani.
Bosi, jezi haijavuja.
Shida nini?
Jezi ile ina ile mtu alokuwa anatengeneza hizi jezi ni mtu tajiri. Kwa hiyo jezi ni nyingi.
Jezi imevuja.
Sio kama zimevuja. Kuvuja ni swala ambalo lipo linavuja kila mwaka. Na watu waliovujisha jezi ni wachache wameshakamatwa.
Yule jamaa yule jezi mpya yule pale, yule pale, yule jezi mpya yule.
Jezi ya Yanga umeiona wapi imevuja?
Ndio leo imetoka jezi.
Ah, umeiona leo?
Ngoja kesho kama hujaiona Mbagala, hujaiona mkoa mwingine.
Mjomba, uzi wa Yanga mjomba. Mimi nashindwa hata jinsi ya kuelezea.
Nataka nimwite mtu mwingine alionunua jezi ya msimu. Usiondoke shabiki, usinune. Unajua maendeleo yana chama. Nishtulia mtu yote mwenye jezi mpya. Sema ukweli, sema ukweli.
Kweli ndio nimeongea.
Eh? Ile ya msimu uliopita umeiona?
Jezi nimeiona msimu huu.
Umeiona msimu uliopita?
Mimi nimeona tofauti iliyokuwepo ni tofauti ndogo sana.
Nataka tumtafute mtu ambaye amevaa jezi mpya ili uweze kuangalia namna gani utofauti uliokuwepo. Uko tayari kuiona jezi ya msimu uliopita?
Mimi jezi nimeiona, jezi nimeiona.
Eh? Umeiona nyeusi?
Mimi jezi zote nimeziona.
Eh? Nyeusi umeiona?
Mimi jezi zote
Mwanamke anakuletea mtu mwenyewe yule pale, anakuletea ili aje kuona yule pale, ili uje aje kuonyesha kwamba ile jezi. Usiondoke shabiki wa Simba, uje kuona kabisa.
jezi nimeziona mzee. Hapa niko wapi? Si Jangwani?
Jangwani ndio.
Zinakotoka jezi.
Umeiona?
Jezi nimeiona.
Jezi hizi hapa, jezi ndio zinakuja. Sio jezi ni kopi.
Uzi mkali.
So umesema jezi kopi?
Daima mbele nyuma mwiko mjomba.
Umeiona?
Tofauti ni kola.
Angalia huko.
Hii kola ndio imetofauti yake ni
Daima mbele nyuma mwiko mjomba.
Hebu sogea mbele, wewe sogea mbele.
kola ndio tofauti.
Umeona tofauti?
Nimeona mimi tofauti,
Mbona tofauti wa jezi?
Daima mbele nyuma mwiko mjomba.
nimeona kola tu.
Utofauti wa jezi na mabango.
Hii jezi ya msimu uliopita usifananishe hii jezi.
Tajiri JSM, tajiri wa Yanga mjomba.
Mimi jezi yangu mpya nimeweka ndani.
Haya, umeiona jezi, umeiona?
Angalia tajiri alichofanya hapa. Unaona tajiri alichofanya hapa?
Tofauti mimi nimeona kala tu. Yaani kola ndio imekuwa
Babu.
Ehe.
tofauti.
Huyu jamaa alikuwa ananiambiaje kwamba hii jezi za msimu mmekopi msimu uliopita.
Tumekopi nini sasa hapa? Tujakopi.
Mbona kama unataka kukimbia, mfuate kwanza, mwite, mwite.
Kuna kitu gani hapa? Kuna njoo mtani, njoo
Mwite mtani.
Sasa nimetoka huko mpaka kuja nikimbie.
mtani, njoo mtani. Kuna kitu gani? Tumekopi nini hapa sisi? Tumekopi nini hapa?
Haya, sema hicho kopi.
Mimi utofauti wangu nimeona tofauti ni kola tu, lakini vitu vyote naona sawa sawa.
Babu, yani mpaka sasa hivi tushachukua pointi 3. Poa, poa.
Bwana, kwanza uko vizuri.
Baridi.
Umependeza baba.
Fresh kabisa, fresh.
Umechukua shilingi ngapi?
Ah, hii 45 tu.
Eh?
Ana neno, JSM ana neno, 45.
45. GSM amenyooka.
Akanyoka, ana mambo mengi, kanyoka sana.
Ana mambo mengi. Eh?
Tajiri kanyoka, ana mambo mengi. Yaani pointi 3 ushachukua. Yanga bingwa.
Hmm?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Eh bwana, hao ni wananchi wako hapa wakiendelea kufurahia namna ambavyo jezi zao zilivyokuwa mpya. Shabiki wa Simba yeye alikuwa anasema kwamba wamekopi na kupesti, lakini ukiangalia bwana wewe hamna kitu chochote ambacho wameweza kukopi. Hayo yote ni maneno tu. Mimi jina langu ni Monga Junior. Nikwambie tu kama tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa kweli kweli.